Azam wana hasira kwetu.
Hujambo, huyu hapa meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Limetamatika mbungi na alama tatu mfukoni. Sema mfukoni.
Hizi huku kaka.
Hizi humu. Umehema hapo.
Mehema kaka, mechi ilikuwa dume. Unajua kitu ambacho Mashujaa wamekifanya leo? Kwanza wamekuja kufuta kile ambacho walikifanya Dodoma hapa na Kagera. Hawajajiangusha angusha. Mechi imechezwa. Tuwapongeze pia na wao kwa mechi nzuri ambayo umetupatia. Hizi ndio aina ya mechi ambazo kwa mtu anayejua mpira anakwambia sifa za bingwa ndio zipo kama hivi. Wana Yanga wote tumezoea mpira wetu, mtu anakula mkono unafanyaje? Ukiwa haujaonekana football ya namna hiyo, wanasema shinda mechi. Ukiwa haujacheza football ya kuentertain fans, okota alama tatu. Bingwa anajijenga akiwa anashinda. Bingwa hajijengi akiwa anapata sare au anafungwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuwashukuru sana wachezaji wetu. Pressure ilikuwa kubwa sana leo, of course jamaa walirudi wakapata goli. Tukaona kama sasa hali inakuwa mbaya, lakini utulivu ukaendelea na mara nyingine tena mtoto wa nyumbani King of Azam Complex ambaye sasa hivi nasema unamuita Muda Complex.
Muda Complex.
Muda Complex, dakika zake zile zile tupo ndani ya Muda Complex.
Okay. Kwa hapa tulipo tupo Muda Complex. Okay.
Muda Complex, dakika zake za Namungo, dakika zake za Dodoma, dakika zake za Mashujaa.
Okay.
Muda Complex akatugia wananchi furaha. Tunaondoka nyumbani. Unajua uzuri wa Yanga, tunaondoka kwenye mabasi yetu, kwenye magari, kwenye magrupu ya WhatsApp, tunajadili kuhusu performance yetu, tuna point 3.
Yes.
Na msimamo tuko kileleni. Sio tunajadili upo chini, tunajadili tupo kileleni. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi yale ambayo yatakiwa afanywe kazi tutakwenda kuboresha inshallah. Kwenye sherehe za miaka 89 kule Mbeya tutakwenda kurudi katika ubora wetu. Habari njema kwa wanayanga ambao wanaangalia sasa hivi kupitia Yanga TV, Stephane Aziz Ki tayari yuko Dar es Salaam na inshallah atakuwa sehemu ya kikosi kinachokwenda Mbeya.
Mbeya.
Djigui Diarra naye soon atawasili, tutaunganisha naye kwenye safari.
Bana.
Maana yake wanayanga wajue kabisa squad yetu ambayo ilikuwa ina upungufu kidogo imeanza kurejea kamili. Baka mmemuona leo amerudi, Mwamnyeto naye ameendelea kurecover. Kwa hiyo tunaamini inshallah as soon as possible Gamondi atakuwa na squad yake yote. Kwa hiyo atakuwa na options za kutosha kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Nimezungumza na Augustine Okrah nikamuuliza unaonaje timu, kwa sababu alivyoingia kuna watu walikuwa wakimuona kama Osimhen, kuna watu wakawa wanamuona huyu nani huyu, huyu Hulk, unajua yule Hulk yule.
Augustine Osimhen Okra ameingia kutoka kwenye majeraha, mechi yake ya kwanza amekuwa na impact nzuri.
Okra, okay. Augustine Osimhen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza, kuna chance alikuwa na create ya mwisho tunafunga hapa, lakini Mwenyezi Mungu nasema nashukuru kwa hizi point 3, tunajipanga mechi inayofuatia.
Nimemuuliza sasa unaonaje timu, kanijibu kifupi tu, we are in a good shape. Hivyo tu.
Yaani kaka tumekamilika.
Tumekamilika.
Tutakutana Mbeya inshallah.
Au sio? Kila la kheri bwana, we are in a good shape, maneno ya Augustine Osimhen Okrah, lakini ni Ally Kamwe pia ameweka noti kwenye hilo, amekoleza. Natoa wapi la ziada zaidi ya kukufurahisha wewe mwananchi kile ambacho umekisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Kama huja subscribe kuna raha utakuwa unakosa bila shaka. Subscribe ili uwe mwanafamilia mwenzetu wa Yanga TV, kisha tuweze kuenjoy pamoja kile ambacho kinajiri katika timu yako. Sisi tutakuhabarisha kwa 100%. Alwatan Abdulaziz Kipanduka, naitwa hivyo. Mwenzangu ni William Hesron Shemoka.